Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku leo tarehe 9 mwezi wa 7 2022, Jumamosi ya juma la 14 mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni juu ya imani, sala, kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 10 aya ya 24 hadi ya 33. Yesu aliwafundisha mitume wake, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemuita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi ya walio nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, leo tunafundishwa juu ya umuhimu wa imani, sala na neno la Mungu. Kupitia ubatizo tumeungana na Kristo. Tumefanywa kuwa wana wa Mungu na kanisa. Hii imani tuliyoionyesha kwa Mungu na kuikiri wakati wa ubatizo wetu, tunaalikwa kuilinda kwa gharama yoyote na kuishi katika sala, kusoma, kutafakari na kuwa wajumbe wa neno la Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu anatuambia, niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Basi tujiulize, ni kwa namna gani Mungu anaweza kuongea nasi bila kusali au kusoma neno lake na kulitafakari? Ni kwa jinsi gani tutajua tuseme nini, tufanye nini, au tumeumbwa kwa ajili gani kama hatuwasiliani na Muumba wetu? Ni katika sala na kusoma neno la Mungu tunajua wajibu wetu kwa Mungu na kwa kanisa. Tunatambua wito wetu vizuri na kujua tufanye nini na kwa wakati gani ili tuweze kumkiri Kristo katika maisha yetu yote na katika hali zote, hata ikibidi kutoa sadaka kubwa. Hatuwezi kusema tunamkiri Kristo kama hatutendi wema, kama tunawanyang'anya watu haki zao, kama tunaminya haki za wengine, kama tunatumia madaraka vibaya, kama tunawanyanyasa wengine, kama tunatumia vipaji vyetu vibaya, kama tunaendekeza rushwa na ufisadi, kama tunaendekeza ukabila na ubaguaji, kama hatusamei wala kuwajali wengine, kama hatujali na kuzihudumia familia zetu. Hakika hatuwezi kusema tunamkiri Kristo, hatuwezi kudhubutu hata kusema tuna imani kama hatujajikomboa katika utumwa wa namna hii. Inatubidi tutambue kuwa ili tuweze kumkiri Kristo naye aweze kutukiri mbele ya Baba yake, ni lazima kuwa na imani, moyo wa sala na kusoma neno lake. Kupitia imani tutajazwa nguvu ya kustahimili mahangaiko, mateso, majaribu na tamaa za ulimwengu huu. Kupitia sala tutapata majibu ya imani yetu kwa Mungu. Tutaisikia sauti ya Mungu ikinena ndani yetu na tutapata nguvu za kushinda maovu yote. Kupitia neno lake tutajazwa hekima ya Mungu na maarifa ya kulitangaza hilo neno katika familia zetu, jamii na hata katika kazi zetu. Basi ndugu zangu, tumwombe Mungu kupitia maombezi ya Mama Maria atuwezeshe kumkiri yeye kwa sala zetu, kusoma, kutafakari na kutangaza neno lake, kutenda yaliyo mema na hasa kumpenda Mungu na jirani zetu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunamkiri Kristo na Kristo atatukiri mbele ya Baba yake. Tutatakaswa na hivyo tutapata furaha ya kweli katika maisha yetu. Tutautambua wito wetu na hivyo tutakuwa tayari kusema kwa imani kama Nabii Isaya, mimi hapa nitume Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Frank Rwetembura Luseta wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Nasoma mwaka wa kwanza wa theolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.